Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyo adha, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali na baraka tukiwa hapa kwenye tukio hili la mimi kusaini vitabu na kuanza kazi rasmi kama mwenyekiti wenu. Asanteni sana. Pia napenda nitoe shukrani nyingi sana za dhati kwa mapokezi yenu haya. Kubwa zaidi, mimi nitahitaji ushirikiano wenu. Mimi sio ninayoyajua yote, mengine mnayajua nyie, lakini nitahitaji ushirikiano wenu ili niwatoe mlipokuwa, ili niwapeleke sehemu nyingine. Bahati nzuri leo nimeanza rasmi, nimesaini vitabu leo tarehe 10 nimeanza hapo. Ifike tuangalie baada ya mwaka mmoja, je, nitakuwa nimekula hata vilivyokuwepo au na mimi nitakuwa nimeongeza kitu chochote? Makundi kuanzia sasa yamekwisha, na kitu kilichokuwa kinaleta makundi ni watu kufata watu. Mfano mimi hapa baada ya kuchaguliwa, kuna watu walinipigia simu, mwenyekiti njoo nyumbani. Nikamwambia hapana, mimi sasa hivi ni mwenyekiti, siwezi kwenda kwa mtu. Wewe kama unanihitaji njoo kwangu, sasa hivi mimi ni kiongozi. Na wale bana walikuja. Hivyo sasa, ndugu zangu wana CCM wenzangu, tuache hii tabia ya kufata watu, ndio tunayaendekeza haya makundi, kwa sababu kuna kitu mtu anaandaa tu anaita madiwani, makatibu, njooni kwangu. Hiyo ipo, inakubalika hicho kitu? Hii ndiyo ofisi yetu ya chama. Kuna kitu nataka madiwani wote waitie hapa na katibu ajue unawaita unakuja kuongea nini, watu wote tujue. Utakuta mtu ana kitu, mimi sasa hivi ni mwenyekiti, unasikia fulani yuko na madiwani, fulani yuko na makatibu wapi. Hicho kitu sio sawa. Mtu unataka kuita viongozi, haikataliwi, ofisi iko hapa, ajenda ieleweke, unataka kuwaita kuongea nao nini? Aidha umewaita labda unataka kuwaalika ni chakula nini, sijui hiyo nafikiri inaruhusiwa, lakini sio kwa ajili ya kujadili mambo ya chama. Hiyo kuanzia sasa hivi naomba tuirekebishe, kwa sababu ofisi tunayo, hakuna haja ya kuita watu kwenye majumba yetu. Asanteni sana kwa kura zenu mlizonipa, mmeonyesha imani kubwa sana kwangu, na mimi lazima niwatumikie kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, kuhakikisha nawatoa mlipokuwa kwenda sehemu nyingine. Asanteni sana kwa kura zenu. Ni siku tu ya kufika, ni saini, nijaribu kuangalia, nitembelee na sehemu ambazo CCM inazimiliki ili tuanzie hapo, tujue tutafanya nini kwa uelewa wangu, ili na mimi nianzie hapo. Na hivi vyote si vina hati
Yeah, vina hati kabisa. Unafikiriaje maeneo yote yatakuwa yako wapi? Kichwani.
hapa? Mi wategemee tu, tutaona maadamu sehemu kama hii tumeiona. Kwa hiyo na mimi kwenye mambo kama haya ardhi ni mtaalamu sana, kwa sababu mimi namiliki ardhi nyingi sana kwa hapa Tanzania, iwe Dar es Salaam na sehemu zingine. Kwa hiyo tutaangalia kitu gani ambacho tunaweza kufanya hapa. Tunaweza tukaanzisha au biashara yoyote, lakini kisikae hivi hivi. Kitu chochote ambacho tutaplani ambacho tunaweza tukaweka hapa tofauti hata kama na kujenga. Lakini pia kwa sababu ni eneo ambalo liko sehemu nzuri, biashara yoyote ukiweka hapa inakubali. Hata ukijenga ukumbi, ukaamua kujenga chochote hapa, nyumba ya wageni, kila kitu hapa kinakubali. Ni eneo ambalo liko sehemu nzuri kabisa. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia, tutatafuta hizo tunaweza tukawekeza kwa wawekezaji au sisi wenyewe tutatafuta namna ya kupata nguvu fulani, si kutoka tu kwangu wala kwa mbunge. Unajua watu wanafikiria kwamba kujenga kitu ni lazima sasa smart ndio hata hili likiwaje, hapana. Zile ni idea, naweza nikaweka idea kwa watu kwamba kuna kitu fulani tufanyeje, kwa sababu ninao watu wengi, au weza sisi wenyewe tufanyeje, tuweke mkakati gani? Unajua vitu ni yule mpango kazi, lakini wana CCM ukiangalia wako tayari kabisa, ila ni tatizo unakuta sehemu wanakuwa hawajapewa mpango kazi. Ndio maana kwenye kitu kama hiki ukikiingiza na watu wakaamua, wanaweza kufanya kitu ambacho usiamini hapo kwa nguvu zao. Na mara nyingi watu wao wanajivunia sana kitu ambacho wamekifanya wao kwa nguvu zao. Kwa hiyo unaposhirikisha watu, jamani, yeye mwenye hivi, unaweza ukaamua tu kwamba jamani, wanachama kila mwezi labda tuchange 2,000 mbili. Wanachama si tuko zaidi ya 35,000. 35 Tukichanga 2,000 2,000 kwa mwezi, fanya 30, 5 tuwaache au 25. Tukichanga 2,000 2,000 kwa mwezi 25 tuna milioni 50. Tukichanga miezi mitano tuna milioni 200. Ni 2,000 2,000 ambayo huwezi kuiona kama ni mzigo, lakini naweza ikaje kaweka kitu hapa ambacho kwa kuleta tu ile idea. Maana mtu kuweka 2,000 mtu haoni kama ni kitu, lakini kwa wingi ule wa wanachama mkaweka tu miezi mitano ambao kila mwanachama miezi mitano atakuwa amechanga 10,000. Hiyo mkija kuiwekeza hapa na kiwanja kina hati, mkifika level fulani benki ni rahisi sana kuwapa, wanaona mmefika hapa. Unajua benki nao kukukopesha ndio unaanza msingi, si rahisi. Lazima waone wewe umefanya nini, ndio benki wanaweza kukusupport. Kwa hiyo tutajitahidi, tutatafuta vitu vya kufanya ili kusudi pasikae hivi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.